Bali mtu wangu wa nguvu, mwana Crypto Academy. Leo tutaenda kujifunza namna gani unaweza kununua na kuuza kwenye soko la spot trading. Moja kwa moja nitaenda kwenye kipengele cha trade. Kipengele hiki baada ya kukifungua kama hivi itaenda kufunguka spot. Spot ndio hii, ni soko ambalo tutaenda kujifunza siku ya leo. Nitaenda kufungua. Okay. Itafunguka kama hivi. Okay, limefunguka namna hii. Kama mnavyoona hapa, kuna baadhi ya vitu nimeweza kuvipunguza ili kuweka uwiano sawa pamoja wanaotumia simu na wanaotumia kompyuta. Sasa nitakufafanulia vitu vichache kwenye vitu muhimu ili uweze kupata uelewa namna gani unaweza kununua na kuuza. Nitaanza moja kwa moja na kipengele hiki hapa hapa juu. Unapoona kipengele hiki, unapofungua sehemu yako ya trade na kuona kipengele hiki, kipengele hiki ni sehemu ya kuchagua coin. Unachagua sarafu yako unayotaka kutrade. Mfano, mimi nitachagua coin ya Ethereum. Okay, nitaandika hapa Ethereum. Hii hapa imetokea, hii hapa imetokea. Nitaigusa namna hii. Baada ya kuigusa namna hii itafunguka order book ya Ethereum. Sasa ikishafunguka namna hii utaona bei yake upande huu. Hii ndio bei ya wakati huu ya Ethereum. Sawa sawa eh? Sasa baada ya hapo utaangalia kuna kipengele kinaitwa order book. Kipengele hiki kwenye upande wa simu huwa kinapatikana upande wa kulia. Okay? Kinapatikana upande wa kulia, lakini hapa mimi niweka upande wa kushoto. Hii order book kazi yake ni nini? Order book hii maana yake inakuonyesha bei ya wanunuzi na wauzaji kwa wakati huu. Sasa bei hizi unazoziona hapa ziko za aina mbili. Hizi bei nyekundu ni bei za watu wanaouza na hizi bei za chini ni za watu wanaonunua. Okay? Inapotokea wanunuzi wakiwa wengi, soko litapanda juu. Inapotokea wauzaji wakiwa wengi, soko litashuka chini. Okay? Vile vile sawa. Sasa baada ya kuelewa hivyo, lazima uweze kuchunguza ni muda gani wa kununua na muda gani wa kuuza. Lazima ujue target. Okay? Kipengele hiki hakina mambo mengi. Nitaingia kwenye kipengele hiki. Hiki ndio kipengele muhimu zaidi. Ni kipengele ambacho nitaenda nacho faster, lakini jitahidi kuwa makini. Hakikisha unapo place order yako ya spot trading, lazima uone kitu kinaitwa spot trading. Baada ya kuona spot trading, hapa chini utaona kitu kinaitwa buy, maana yake upo kwenye wakati wa kununua. Okay? Na katika wakati wa kununua huu kuna manunuzi ya aina mbili tofauti. Nitakuelezea manunuzi aina mbili tofauti. Manunuzi ya kwanza ni manunuzi ya kununua bei ya kupanga wewe mwenyewe, yani unapanga bei. Mfano hapa naweza nikasema mimi nitanunua Ethereum, okay? Nitanunua Ethereum ikifika bei ya shilingi 4,000. Nitaandika shilingi 4,000 yangu hapa. Okay? Na ikifikiwa hii bei ya shilingi 4,000 sarafu yangu itanunuliwa. Pasipo kufikiwa hii bei sarafu yangu haitanunuliwa. Nimenunua bei ya kupanga mimi mwenyewe. Okay? Na kuna manunuzi mengine. Manunuzi ya pili ni manunuzi haya yanaitwa market. Yaani manunuzi ya market haya ni manunuzi haya hapa. Ukinapoweka market hapa maana yake unanunua bei ya wakati husika, yani bei inayopita wakati huo. Ndio maana naona hapa huwezi kuruhusiwa kuandika kiwango. Lakini mara nyingi ili uweze kufanya biashara vizuri, usiwe na pressure, fanya biashara kwenye kipengele cha limit, kwa sababu hapa unanunua bei unayoitaka. Na mimi napenda sana kutumia hapa kwa sababu hapa unapanga mipango yako bila kuwa na pressure. Okay? Baada ya hapo njoo kwenye kipengele cha pili, cha tatu. Hiki kipengele cha tatu kinaitwa amount of Ethereum. Sasa hii amount ni kiwango cha Ethereum ambacho utapata badala ya kuweka kiwango chako cha fedha. Sasa nitaenda kuweka kiwango changu cha fedha hapa. Unapoona kitu neno total, maana yake weka kiwango cha fedha. Nitaenda kuweka $100. Mfano nitaweka $100. Nikishaweka $100 hapo wananiambia kwamba utapokea Ethereum za dola 0.0250. Hiki ndo kiwango cha Ethereum ambazo nitazipokea. Okay? Baada ya hapo nitabonyeza, kuna kipengele hiki kinaitwa TPSL, take profit and stop loss. Okay? Take profit and Stop loss. Okay, take profit and stop loss. Nitabonyeza hapa, nita check on. Baada ya kucheck on hapa itaniletea vipengele hivi vya kuweza kujaza, na vipengele hivi ni muhimu sana na ni vipengele ambavyo ni vya faida. Sasa katika vipengele hivi kuna kipengele cha take profit. Take profit ni kitu gani? Sehemu ya kuchukulia faida. Mfano mimi nitasema nitachukua faida Ethereum ikifika dola 4,500. Dola 4,500 inasema kwamba nitakuwa nimechukua 12% ya fedha yangu ambayo nitaweka, ambayo ni dola 100. Nikichukua 12% maana yake nitakuwa nishatengeneza dola 12. Okay? Baada ya hapo nitaingia kwenye kipengele cha stop loss. Stop loss ni kipengele ambacho sehemu ya mwisho ya kukubaliana na hasara endapo soko litashuka. Sasa mimi nitasema nakubaliana na hasara endapo soko litafika kwenye dola 3,900. Okay, nitaweka dola 3,900. Baada ya kuweka dola 3,900 inakwambia utapoteza 2% endapo soko litarudi nyuma. Mimi nakubaliana, nasema sawa, nitapoteza 2%. Baada ya hapo nitashuka kwenye kipengele cha mwisho kabisa. Hiki ni kipengele ambacho tunaenda kumaliza kazi. Nitaenda kubonyeza buy. Okay? Baada ya kubonyeza buy hapa itaenda kuniambia bwana, kabla ya kuconfirm oda yako kipengele hiki ulicho ruhusu oda yako, price ni hii hapa dola 4,000, amount ni hiyo hapo Ethereum mtakazozipata, total USDT ni hizo dola 100, SV ni hiyo hapo. Okay? Hapa inaniambia take profit ni limit, yani bei niliyojitakia mimi mwenyewe. Imeniambia take profit ni dola 4,500. Okay? Dola 4,500. Sasa hapa inaniambia kwamba stop loss. Stop loss itaenda kuwa na stop loss kwenye dola 3,900. Sawa sawa. Sasa kuna kipengele hiki kinakwambia don't display double confirmation. Okay? Sasa don't display hiki ni kipengele ambacho kinakwambia hivi, je, unakubaliana, unafunga, hutaki kuedit chochote endapo utaruhusu order hii? Mimi nitamwambia sitaki kuedit. Nikimwambia sitaki, maana yake nitaweka tiki, lakini kama nataka ni edit endapo itatokea mabadiliko nitakiacha kama kilivyo. Lakini mara nyingi kipengele hiki tunakiacha ili kitokea mabadiliko yoyote tuweze kufanya mabadiliko. Okay? Baada ya hapo sasa nitaenda kwenye kipengele cha mwisho kabisa, nitabonyeza confirm. Okay? Na nikisha confirm kama hivyo, order itaniambia order created, manake order yako tayari. Unaona hapa inaniambia order yangu tayari, lakini kumbuka nilikuwa nina order nyingine, order hii hapa ya chini, lakini order ya sasa inaniambia muda ulio place order ni huu hapa, ni mwezi wa 8 tarehe 31, saa 6 na dakika 37 sekunde 57. Okay? Inaniambia umenunulia kwenye dola 4,000, stop loss ni hii hapa, itanunua. Kumbuka hii order bado haijanunua, nimeweka kwenye kipengele cha limit kwamba endapo itafika dola 4,000 ndipo iweze kununua. Isipofikiwa bei hii haitanunua. Sawa sawa. Hiki ni kipengele cha kununua, yani buy. Okay? Sasa twende kwenye kipengele chetu cha mwisho, kipengele cha sell. Kipengele hiki cha sell, ili uweze kuuza coin yako utakuja hapa. Inakuwa haina haja sana kuja kuuza endapo utakuwa umefata imefikia level yako, lakini kama unataka uuze hata kama haijafikia target yako, labda unataka uuze tu haraka, umeona mabadiliko unataka uuze wewe mwenyewe, utakuja kwenye kipengele hiki cha sell. Baada ya kuja kwenye kipengele hiki cha sell, utakuja na sheria zile zile. Limit hapa utaenda kuweka bei unayotaka kuuzia. Utaweka limit ya bei hapa. Mfano mimi nitaweka labda bei 4,500, 4,500. Sawa sawa, Nitaweka bei ya kuuzia ni 4,500. Baada ya kuweka 4,500 hapo, nitakuja kuweka amount of USDT. Yani amount of USDT hapa nitaweka dola 100 zangu zile zile. Baada ya kuweka dola 100 hapa inaniambia maximum amount hauna. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii order bado haijawa created, yani haijafikia muda wa kununua. Ikifikia bei hii itanunua, na hapa nikitaka kuuza itaniambia bwana, unataka kuuza Ethereum zako hizi hapa, utapokea dola hizi hapa. Itanionyesha hapa inaponiambia maximum zero, max amount zero, itanionyesha hapo. Lakini kwenye kipengele hiki cha TP, kipengele hiki kwenye upande wa seli huwa hatukitumii kwa sababu kinakuwa hakina kazi tena. Nitaki check off hapa, una check off na kitoa hii tiki na kuwa hakipo. Baada ya hapo utakuja utabonyeza sell. Na nikishabonyeza sell hapa, kama oda yangu tayari ikishakuwa created huku, hapa itaniambia order created, maana yake order yako umeshauza, umeshatengeneza maokoto ama faida yako. Lakini hapa inaniambia your balance is not, hapo inaniambia kwamba hauna balance ya kuuza kwa wakati huo. Sawa sawa, hivi ndivyo tunavyonunua na kuuza kwenye soko la spot market, okay? Na hili ni soko rahisi sana ambalo unaweza ukatrade bila kujifunza sana. Lakini next video tutakuja kujifunza soko hili la future market. Future market hii inahitaji utaalamu kidogo, lakini nitawafundisha taratibu taratibu, sio na haraka kwenye kutengeneza fedha. Fedha haihitaji haraka, fedha inahitaji uelewe, ujifunze, uwe na strategy ya namna gani unaweza kuingia sokoni na kutengeneza fedha. Watu wengi mmeona nipo kimya labda siku kadhaa, hakuna video, hakuna nini, ni vile tu namna ya kuweka mambo vizuri ili mambo yanayotoka ama kitu ambacho naweza kukuelekeza kiwe kunakupa manufaa zaidi, kikupe matokeo. Sio unapewa kitu ambacho kinakupa hasara, no, nakupa kitu ambacho kinakupa matokeo. Tukutane kwenye video yetu inayofuata ya future trading.